This is a modern chair, Your Excellency. We even have an intraoral camera. Yes. Just turn. All right. There, beautiful. So let's open. So now with the intraoral camera, you're able to see the teeth, look at them, demonstrate to the patient what you need to do.
Yeah, we can. Yeah, very good.
Installed in Arusi and one in Emuhaya.
And the Muhaya.
Yes, because we want to improve access to dental services in our county.
So that will cover the whole. This is good. Yeah.
Yes. Here we're able to do almost all dental procedures, except those that will need general anesthesia.
Yeah. Na hii ni mbaya.
That's the decay starting to form there.
Yeah.
So we explain to the patient that you need to do a filling here.
You see that? Yeah.
Does it pain? We do a root canal. Is it too bad? We do an extraction. We're able to do all that here.
Thank you. Asante sana.
Thank you, Your Excellency.
Very good.
Maybe you might suffocate if you're not used.
This place must be neat, very neat.
Kuna wale hawakupatia daktari?
Hii,
Fine.
yeah, just this and then we will find somewhere to get.
Doing the GA cases from the other side. Here it is spinal cases.
So why don't you say?
But sometimes, you know, they're like, this was from
Emurembe, this, I know Emurembe, this
So actually he's been on the some time getting an osteoporosis.
Okay.
So they have to be done
Ni wataalamu wakubwa kule wanafanya kazi, wengine wametoka Eldoret Referral Hospital, wengine Kenyatta, wengine wametoka Mombasa, kuna wengine wametoka Bungoma na sehemu zingine mbalimbali za nchi hii. Ningependa kusema kwamba huu ni mpango tumeanza mwaka huu na tuna plan kuendeleza mpango huu kila mwaka na tuhudumishe zaidi ili tuweze kusaidia watu wetu hapa Vihiga. Mpango huu umekuja ili tuweze kuendeleza matibabu na pia tusaidie wale vijana wetu wadogo ambao wangependa kuwa madaktari. Tungependa kuwafanyia mentorship so that baadaye watajifunza pia kuwa madaktari na wafike viwango vile wale wenzangu hapa wameshafikia.
Nikiwa chairman wa afya katika bunge letu la Vihiga, tunafurahia sana na hii hali, na ninataka niseme His Excellency, tukiendelea na mwenendo huu tutakuwa tunaweza kupunguza magonjwa ambayo yamekuwa yakifanyia mzaha watu wetu. Kwa hivyo nataka niseme madaktari ambao mmetoka mbali na karibu, karibuni nyumbani ili muweze kusaidia watu wetu.
Kuna wananchi ambao tuko na shida ya macho, tuko na shida ya uvimbe kwa sehemu mbalimbali za mwili na matatizo mbalimbali na magonjwa mbalimbali ambayo yamekuwa yakituhangaisha. Kwa hivyo mimi lengo langu kubwa ni kuitisha ama kuweza kutangazia watu wa Vihiga County, kwa maana nimeona madawa mengi sana yameweza kuwa donated kwa minajili ya mpangilio huu. Kwa hivyo wale wananchi, kina mama wetu, vijana wetu, wazee na hata wale ambao wako katika umri wa katikati, tuweze kunufaika.
Daktari mnasikia wanaeleza huko, ya ajabu ni ya kwamba wanatoka hapa nyumbani, na ndio hao tunao hapa, na wamekubali kuja kurudisha mkono kwa jamii ya Vihiga, na yote tunashukuru sana, tunawapigia asante.
Vijana wetu, watoto wetu ambao ni wataalamu wa afya ya nyaswa mbalimbali wamejitolea kuja kuwa na sisi na kuhudumia watu wetu. Kwa hivyo ni siku ya muhimu sana, na mimi kwa niaba ya watu wa Vihiga County nasema asante kwa madaktari wetu ambayo sisi wenyewe walizaliwa hapa, wamesomea hapa na sasa wamekuwa wataalamu wa nyasfa mbalimbali kwa magonjwa mbalimbali, na ndio wataalamu mnasikia, hata mkisikia Mnayepelekwa Nairobi, Kenyatta ama Eldoret, ni hawa hawa madaktari wetu ambao wanatoka hapa hapa Vihiga. Na nataka kutoa shukurani kwa Dr. Omega na wenzake ambao tumefanya naye kazi pamoja, kuona kwamba tumezungumza na hawa madaktari wote kutoka Vihiga na wamekubali kuja hapa kuwa na sisi ili watuhudumie watu wetu.
Ile tunaanza nayo inaitwa total hip replacement. Ni Kiswahili ngumu kidogo, lakini the hip joint kama iko na shida tuna replace hiyo hip, na inagharimu karibu nusu milioni kufanya hiyo kazi, lakini yule atafanyiwa leo atafanyiwa bila malipo yoyote. Kuna operations nyingi zingine kama hernia, kuna vitu kama thyroid, iko prostate na nyingine nyingi zaidi. Kwa hivyo mnakaribishwa sana na hakuna malipo yote mtalipa leo.